Tutakuwa tuna kipindi cha kujifunza kwa habari ya maisha ya Kristo. Tunaposema maisha ya Kristo, tunaongelea kwa habari ya maisha aliyoyaishi pamoja na maagizo aliyoyatoa. Yote kwa ujumla wake ni maisha ya Kristo. Kwa sababu hakuna agizo Kristo alilolitoa ambalo yeye hakuweza kuliishi. Leo tutaenda kujifunza, tutayachambua maandiko kwa habari ya maagizo ya Kristo katika maisha yetu. Maagizo ya Kristo katika maisha yetu ni wigo na ngao. Unaweza ukawa unawindwa na adui, na adui asikuweze kwa sababu unaishi na kuyatii maagizo ya Kristo Yesu. Kwa sababu maagizo ya Kristo Yesu kwetu ni wigo na ngao. Haleluya. Maagizo ya Yesu Kristo yanaruhusu muunganiko na yeye. Maandiko yanasema ukinipenda utalisikia au utayatii maagizo yangu. Kwa hiyo unapoyatii maagizo ya Kristo Yesu unaonyesha upendo kwa Kristo Yesu. Hivyo unapata muunganiko na Kristo Yesu. Muunganiko ule unaachilia kwako wigo na ngao. Hata kama ukawa ni mwana maombi kiasi gani, wepesi wa wewe kukutana na Mungu kabla ya maombi ni maisha. Maisha yako yana ushawishi mkubwa wa Mungu kukujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yana ushawishi mkubwa katika ulimwengu wa roho wa Mungu kukujibu majibu yako ama kujibu maombi yako. Kuna muunganiko mkubwa kati ya maisha ya Kristo yanayoendelea ndani yako na kujibiwa maombi unapoingia kwenye maombi mbele za Bwana. Kuna muunganiko. Na ndio maana hata ukiomba, kama maisha yako hayana nuru itokanayo na maelekezo ya maisha ya Kristo Yesu ndani yako, maombi yako yanakuwa ni kelele mbele za Mungu. Kwa sababu maombi yanasaidiwa na maisha yako, ambayo maisha yako yatokanayo na maelekezo ambayo Yesu Kristo ameachilia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla haujakimbilia kwenye maombi, haujawa mtu wa kupenda sana maombi, tafuta kwanza kupenda kuyaishi aliyoyaagiza. Yale yatakupa nafasi ya wewe kuwa mwana maombi. Sio mwana maombi tu, bali maombi yako kujibiwa. Lakini kikubwa zaidi, maisha ya Kristo Yesu ndani ya mtu yana nguvu ya kufukuza nguvu za giza pasipo mtu yeyote kukemea ama we mwenyewe kukemea. Your life, maisha yako yanaweza yakawa ni moto ulao upande wa giza. Your life. Kwa nini shetani akitaka kuingia ndani ya maisha ya mtu ni lazima apandikize hasira? Sio hasira tu ya kudumu. Maandiko yanasema iweni na hasira msitende dhambi, jua lisichwe kabla hamjamaliza. Kwa hiyo inamaanisha kumbe ile dhambi, ile hali ya hasira itakayopitiliza ndio inageuka kuwa dhambi. Sasa kwa nini shetani atakutengeneza uwe na dhambi kwa muda mrefu itokanayo na wewe kulimbikiza hasira kwa muda mrefu? Ni ili maisha yako yampe uwezo wa yeye kuingia ndani ya maisha yako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Maisha yako ndio yanayoweza kumpa adui namna ya kuweza kuingia kwenye maisha yako. Your life is a gateway. Mlango mkubwa wa shetani kuingia upo kwenye maisha. Kwa hiyo kabla haujampinga shetani, sasa mpingeni naye Atafanya nini? Wengi huwa wanadhani kumpinga shetani ni kusema kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, toka toka toka. Hakimbii kwa staili ile, hakimbii kwa staili ile. Anakimbia utakavyompinga kupitia maisha. Kuna mtu ananielewa? Maisha yako yatampinga shetani naye atakaa mbali. Kwa hiyo kila mmoja najaribu kujenga tu msingi kwa ajili ya mfululizo utakaokuwa nao wa kuhakikisha kwamba kanisa linaanza kuyaishi maisha ya Kristo Yesu. Kwa nini Roho Mtakatifu akanisisitiza hilo? Kanisa saizi linaishi kwa maneno, lakini sio maisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, Jehova, Jehova, Jehova. Neno moja tu, oh, Yesu ni Bwana. Neno moja tu, oh, come on, Yesu ni Bwana. Oh, come on, oh, Yesu ni Bwana. Lakini life, maisha hayapo. Kwa nalikuta kanisa lenye maneno mengi ambayo yanafanana na Kristo, lakini maisha yanapinga kinachoongelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ni mkakati wa kutufanya sisi sote tuishi maisha ya Yesu Kristo. Uwapo kanisani, uwapo nyumbani, uwapo kazini, uwapo shambani unafanya kazi zako, uishi maisha ya Yesu Kristo ili kumpinga shetani naye akae. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Luka sura ya 6. Tutayachambua maagizo ya Yesu kuanzia pale kwenye ule mstari wa 27. Maandiko yanasema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikini wale ambao wanawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendeni ninyi, watendeni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona hapa, tuendelee taratibu kwanza, tutarudi. Yesu anaongelea nini? Maisha. Haleluya. Yesu anaongelea nini? Kanisa. Yesu anaongelea nini? Maisha. Anaongelea maisha, ni maelekezo ya maisha. Kwa hiyo kwa namna yoyote utakavyofanya kuwa mzuri kwa Mungu, kama hautayaisha haya maisha, hamna lolote. Haleluya. Na watu wengi sana wanakiri wokovu, lakini maisha ya wokovu ni magumu. Ukimuuliza mtu, umeokoka? Ya, nimeokoka, nampenda Yesu. Na usilogo ukaenda kwa wale wa makanisa yenye mikwara, ukionana naye tu anakuambia naitwa mtu fulani, nimeokoka, ninampenda Yesu, ninanena kwa lugha na nimebatizwa kwenye maji mengi. Anaeleza hivyo. Na mchungaji wangu anaitwa mchungaji fulani, askofu wetu ni mtu fulani, tunaenda mbinguni na nimeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ndio stori zinaanza sasa hapo. Haleluya. Ndio stori zinafanya nini? Lakini ni utambulisho mzuri sana. Huo hautambuliki. Kinachotambulika ni maisha, kwamba baada ya kukorofishwa huyu mtu anafanya nini, ndio kinachomata. Huu utambulisho mwingine huu hauna nguvu, wala Mungu hauangalii huo, kwa sababu Mungu anachoangalia sio yale unayojitamba nayo kwamba ndivyo ulivyo. Mungu anaangalia maisha, your life. Adui pia anakuogopa si kwa vile unavyojitamba tamba, anakuogopa kwa maisha.
Na ndivyo hata watu wengi wanavyoona, wanavyolalamika, mimi sijajua kwa nini uwepo wa Bwana unakuwa mgumu kwangu, sijajua kwa nini siwezi kuomba kwa mfululizo. Vinaathiriwa vyote hivyo vya kimungu ndani ya mtu kupitia maisha yake, na vile vitu vinaweza vikatiwa nguvu kupitia maisha. Kwa kabla haujalalamika ya kwamba maombi yangu mimi ni kama vile na struggle, na hangaika, ninapata shida sana, angalia life, maisha. Nilikuwa nawafundisha watumishi fulani namna ya kuhifadhi upako, namna ya kutembea kwenye upako. Hamna siri kubwa ya kutembea kwenye upako kama maisha, life. Anavyokuambia kwamba nipigwe shavu la huko, nigeuke na huko, hivi vile mwangalie hivi, unapigwa huko afu nageuza. Kama umebeba kitu utapiga huku, utapiga huku, mtu anahifadhi kitu chake. Nina upako nimeubeba. Hujali chochote, lakini unajali ulichokibeba. Kwa ni rahisi sana kupigwa shavu la huku na ukageuziwa la huku usipate shida, kama kuna kitu umekibeba na haupo tayari kukipoteza. Tulikuwa na jamaa yetu mmoja, tuko huko sekondari, mvua inanyesha kama hivi, lile bwalo la chakula, watu wanachukua chakula afu mnaenda kula sehemu nyingine. Jamaa amebeba lile sahani namna hii la ugali na maharage. Kumbuka likikupita hilo mkutane tena jioni. Sasa jamaa akateleza. Alipoteleza jamaa aliyumba. Sahani liko hapa, akayumba tena. Sahani liko hapa, akaanguka kwenye mtaro. Sahani liko hapa, yuko kwenye maji, ambaye jamani, pokea huko. Yuko mwili mzima kwenye maji, lakini sahani la ugali liko wapi? Hajali, amechafuka. Anasema nitaenda, bora niingie darasani nikiwa mchafu na shati limeko kwenye tope, lakini ule ugali mtu aufanye nini? Kwa haoni shida juu ya shati kwa sababu ya alichokibeba. Yule bwana alitengeneza historia. Watu wakaja wakabeba tu, akasema nyanyuka, akanyanyuka, akampa, akaendelea na safari. Kwake kilichokuwa na thamani sio nguo. Na wanaume ndivyo tulivyo. Angekuwa mwanamke hapo, angetupa huko sahani mradi awe salama, kwa sababu yeye kwake cha thamani ni hawezi akaingia na tope. Yule jamaa aliingia shati chafu, akapiga chakula hapo, akaingia zake darasani, akapiga vipindi vilivyosalia vitatu, akarudi zake bwenini, shati chafu. Akiuliza ni nimepata ajali, nimeanguka. Lakini angesimulia namna alivyoanguka, angekuwa na uwezo wa kulihifadhi shati, amwage ugali na awe safi. Lakini kwake yeye shati sio ishu, ugali kwanza. Kwa kile ulichokibeba ukiwa nacho, wengine watakushangaa, hivi kwa nini wasingekubali amwage hiki apate hiki? Lakini hapana, ukijua ulicho nacho ni rahisi kuishi. Nikawa nawaeleza watumishi kwamba ukiwa na upako, kuna maisha fulani ambayo mwingine akikuona na kuona mjinga, lakini huogopi kuitwa mjinga kwa ajili ya ulicho nacho. Na kila ulicho nacho unakijua ni kwa gharama gani kimeingia kwako, basi utakilinda kwa gharama ile ile. Haleluya. Kwa hiyo maisha yako, ukitaka kuishi maisha ya Kristo Yesu, ukubali mambo mawili na uwe na uchaguzi ulio sahihi. Namba moja, ukubali watu wakuone mjinga, kwa sababu hakuna mtu atakayeonekana kwa hekima za kibinadamu kwamba ana akili pale anapopigwa shavu hili alafu akageuza na hili, kwamba ameiba kanzu, unaacha kumzuiliwa na joho, unampa. Ni mpaka watu wengine watakuita mjinga huyu, mjinga huyu, mjinga huyu. Na wengine ananunua kesa sasa, nipe mimi basi ile joho uliloliachia nilifuatilie mimi. Lakini naambia hapana, hapana, silifuatilie, mwache tu aende. Hekima za kibinadamu ndio maana kwa Mungu zimeonekana ni upumbavu, kwa sababu mwanadamu hali ya kawaida hawezi kukubali kitu kama kile, lakini wewe unayetaka kuishi maisha ya rohoni ni lazima, sio ombi, ni lazima uyaishi maisha ya namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanaeleza hapa, anasema endapo kama wewe, tofauti yako wewe na mataifa ni nini? Anasema hivi, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowachukia, waombeni. Maandiko anasema hivi, endapo kama ninyi mtawapenda wanaowapenda, je, na wale wa mataifa nao si wanafanya hivyo hivyo? Je, tofauti yetu sisi na wale wa mataifa ni nini? Mataifa ukimpenda naye anafanya nini? Mkikosana, kama huyu anampenda huyu ampendi, atafanya vitu kwa huyu kwa sababu anampenda, na hatafanya vitu kwa huyu kwa sababu hampendi. Tofauti yetu sisi na wa mataifa ni ipi? Kama na sisi tutawapenda tunaowapenda, tutawachukia ambao wanatuudhi. Tofauti yetu sisi na mataifa ikoje? Mbona maisha yetu yatakuwa sawa na maisha ya mataifa? Kimsingi ni kwamba maandiko yanatusisitiza tunapokuwa tofauti ni pale ambapo tutaishi maisha ya Kristo, kwamba tutawapenda wanaotuchukia na tutawaombea. Haleluya. Sasa usije ukachanganya na ile kwa Warumi kule. Kule kwa Warumi, kitabu cha Warumi anasema mnapofanya hivyo mnawapalia makaa. Sasa unakuta mtu mwingine anaingia kumwombea adui yake ili apaliwe nini? Sasa hamna upendo. Mungu alichonifanyia nambariki. Nambariki mimi nambariki. Sasa hayo sio maombi ambayo anasema haya. Hamna, yani hamna upendo. Anaposema umuombee anayekuchukia, kwamba itokane na upendo wa Kristo ulioumbika ndani yako, kwamba unawabariki hata wanaokuchukia. Ndio upendo wa Kristo. Ndio upendo wa Kristo. Haya mafundisho hayajawahi kuaga na mapokeo mazuri kwa watu wengi, kwa sababu watu wengi makanisani wanaenda na changamoto zao, wanataka wawekewe mikono, waombewe changamoto zao zifanye nini? Ziondoke. Wameshindwa kugundua ya kwamba hiyo changamoto iliingia kutokana na maisha. Kwa hiyo ukifundishwa hichi unachofundishwa saizi, hautatui tu changamoto unaoendelea nayo, bali unazuia na changamoto yoyote kukujilia tena, kwa sababu maisha yako yanakuwa yanamkaribisha Kristo ndani. Angalia, listen to me very careful. Sawa sawa, eh? Maisha ndio yanayoleta uharibifu. Maisha ndio yanayoleta uzima. Unaishi maisha gani? Maisha ndio yanayohifadhi mapepo. Oh, maisha ndio yanayosababisha mapepo yakae ndani ya mtu. Kwa hiyo tukisema twende mbali zaidi, hatutadumu kuwaombea watu, kukemea mapepo yanayokaa ndani yao. Tutawafundisha watu maisha yatakayofukuza mapepo ndani. Angalia, nikupe mfano mmoja tu, mfano mmoja tu utakusaidia. Yesu alivyokuja hapa alikuwa 100% mwanadamu, 100% Mungu. Akawaambia hivi, siwaachi yatima. Ni kitambo kidogo naondoka, kitambo kidogo narudi, nakuja kwenu. Alafu akasema hivi, nitakapokuja kwenu sitakuja kwa umbo la mwili, nitakuja kwa umbo la Roho ambaye ndio Roho Mtakatifu. Halafu sitakaa nje tena, bali mimi nitakuja, nitakaa ndani. Kwa Roho Mtakatifu alivyoshuka akaanza kukaa ndani ya watu, sio nje tena. Na ndio maana anasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu? Yule Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu huwa anahuzunishwa. Na ndio maana maandiko yanasema msimhuzunishe Roho. Anahuzunishwa na nini? Na maisha. Maisha yako yanaanza kumhuzunisha huyo Roho anayekaa ndani yako.
Kwa sababu yeye ni Mungu. Ukiishi maisha tofauti na ya kimungu, unamhuzunisha huyo Roho anayekaa ndani yako. Ukiendelea kumhuzunisha kwa kuendelea kufanya uovu, baadaye humhuzunishi tu, unamzimisha. Nini maana ya kumzimisha? Unastopisha activities zote za Roho Mtakatifu ndani yako. Ndio maana ya kumzimisha Roho. Ukishamzimisha Roho, unaanza kusikia kama bia inanukia huku, tayari ushamzimisha Roho, unaanza kuwazawaza kama maisha ya zamani. Umemzimisha hapo sasa, amezima activities zote, shughuli zote za Roho Mtakatifu zina stop ndani yako. Unaanza kuona ule utu wa kale unakuja kwa spidi namna hii, kwa sababu aliyekuwa akikuwezesha kukutia nguvu na kukupa maelekezo umemzimisha ndani. Sasa baada ya kumzimisha, kuna nyakati unaendelea kutenda, unaendelea kutenda, anaondoka ndani yako, unabaki yule. Akiondoka ndani yako, mapepo yanakuja, yanakaa. Kilichosababisha Roho Mtakatifu aondoke ndani yako na mapepo yaingie ni maisha, ni life. Ndio maana nikasema tutakuwa na mfululizo mrefu wa kukumbushana tena maisha ya Yesu. Ndani ya maisha yetu tunatakiwa tuishi maisha gani? Na kuhakikishia yoyote atakayeenda katika mfululizo wa maisha ya Yesu, issue za kuombeana zitastop. Kwa sababu gani? Kwa sababu jinsi unavyoanza kusikia na unavyoendelea kusikia, yule Roho Mtakatifu anaanza kurudi taratibu ndani. Anarudi taratibu ndani. Alafu akirudi, jinsi unavyoendelea kuishi yale maisha, Roho Bwana si anarudi ndani. Akirudi ndani, anaanza kupanga sasa vitu vyake pale. Anaanza kupanga vitu vyake, anaanza kupanga vitu vyake. Maisha yako yanamfanya naye aendelee kukaa pale. Baada ya hapo unauwasha moto rasmi. Alafu Roho Mtakatifu anaanza sasa moto ukianza kuwaka ndani, unaanza kupata maelekezo sasa. Unakuwa sio wewe unayeishi tena, bali ni yule Roho Bwana ndani yako ndo anayeishi. Na ukumbuke kabisa, mtu mmoja akaniuliza hivi, sasa nawezaje ninanena kwa lugha afu ndani na mapepo? Naambia hiyo sio lugha ya Roho Mtakatifu, hiyo ni lugha yako. Umeamua tu uranderande uongee cha kwako, lakini nuru na giza havikai sehemu. Yaani kama una mapepo ndani yako, Roho wa Bwana hayupo ndani yako. Bila kumung'unya maneno wala tusikutie moyo. Pigana vyovyote ufanyavyo, ishi maisha ya Kristo ili umrudishe huyo Roho. Haleluya. Haleluya. Na kuna watu wengine ambao wenyewe maisha yao ni ya, umeelewa? Jumapili, Jumatatu, Jumanne ibada, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kwa huyu ananena kwa lugha Jumapili, uwepo wa Bwana uliposhuka mapepo hayapo, ananena ile lugha ya jumla jamala. Ukaja uvumi kama uvumi wa upepo mkali, ukaingia ukaichanganya, wote wakaanza kunena kwa lugha raba kaka, ile ya jumla jamaa. Anatembelea upako wa jumla jamala, akiondoka hapo, akifika tu penye ile kona, life, maisha hayawezi akamcontain, hayawezi akamuhifadhi Roho Mtakatifu. Maisha anatoka tu hapa, anaanza kutafakari hivi, yule anavyotembea vile anajiona yeye ndio peke yake mzuri. Tayari maisha yanaanza kumfukuza Roho Mtakatifu hata kwenye kona pale, huku alikuwa ananena kwa lugha ya jumla jamala. Hivyo nadhania uwepo wa Bwana ukishuka mahali hapa ukupindua, kuna atakaye simama hapa? Kuna atakaye simama hapa? Wote chali, si ndivyo? Je, wote ni wana Roho Mtakatifu? Yeah. Akitoka pale kila mmoja anaendelea na maisha yake. Na nimemuomba Roho Mtakatifu sana. Ombi langu, Roho Mtakatifu, tuwezeshe kuishi maisha ya Kristo ili tuweze kutembea Kwenye ishara na ajabu. Sawa sawa? Na nilimwambia Roho Mtakatifu, naomba tuwezeshe huduma hii. Huduma hii tubaki hivi hivi. Tuwe watu wa lula. Tusiishi kusapoti uharibifu, wala tusiishi kwa ajili ya kumpendeza mtu. Tuishi kwa ajili ya kukupendeza wewe, ili tusipoteze muunganiko na wewe. Sawa sawa? Tuhubiri tulichoelekezwa, sio tuhubiri wanachotaka kusikia. Kwa sababu sisemi huduma nyingine na wala huwa sinaga muda huo, lakini naisema huduma yangu kwamba sisi hatutafanya hivyo, kwamba watu hivi watu ukihubiri nini huwa wanafurahia, ukihubiri utoaji wanachukia. Tusihubiri tena. Wanapenda nini? Maji yaliyo hai yatatiririka mwaka huu ndani yako. Utaona pindua pindua ya maisha yako na ule mme wako kuanzia leo hata kula bangi tena. Tukahubiri hicho. Lakini swali linakuja, je, hicho unachohubiriwa ndicho ulichotumwa? Je, utasahau kuwaambia watu kwa habari za maisha ili waendelee kukaa na uwepo? Kuna watu wengine makanisani wakifika, akiona siku ya kwanza amekuja hapa, anasikia tu habari za maisha ya Yesu, maisha ya Yesu. Sasa hivi hawa watu wanahubiri maisha ya Yesu wakati mimi nataka nipone. Wapi? Anaenda kusikiliza kwenye redio. Njoo leo katika uwanja wa nini utapokea. Asema huku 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 ndio kwenyewe. Mimi nilikuwa sitembei, sasa nakimbia. Utakutana na anasema huku sasa. Anasema huku ndiko kwenyewe. Kwa anaondoka hapa, anafika pale, ana ile idea ile. Anadhani akifika pale kama alivyosikia chwang, kwamba akiingia tu na yeye atafanyiwa chwang. Anafika anaangalia, mbona masaa anaendi ile chwang haipo. Akiona haipo mpaka anasema tunafunga ibada, anasema bwana, hivi ndio hapa nilipopasikia ama sipo hapa? Aenda kusikiliza tena sehemu nyingine. Anabadilisha redio, anasema huku sasa ndio kiboko kiboko kiboko. Huku ni hakuna mfano. Kutana na mtu gani swidi na nini na nini. Sikiliza. Hapa hujaja kukutana na Pastor Myamba, umekuja kukutana na Yesu. Kwa sababu Pastor Myamba hana majibu yoyote. Pastor Myamba ni kama waya. Huo waya. Huo Pastor Myamba ni kama huo. Generator likipunguza moto, speakers wake kama hivi leo. Generator likiongeza moto, speaker. Kwa hiyo tuliongelee generator. Lenyewe ndio linalopitisha. Haya mambo nataka tuyaweke sawa. Maisha ya Kristo ndani ya mwamini ndio solution ya kudumu. Ukitaka uwe na kanisa la watu ambao sio kwamba watafika mbinguni tu, bali watakuwa na maisha ya ushindi hapa, ni life of Christ, maisha ya Yesu ndani ya maisha ya watu. Ukishaanza kuyaona maisha ya Yesu ndani ya maisha ya watu, pata confidence, pata ujasiri wa huyo mtu ya kwamba huyu sio wa kawaida, sio wa kawaida. Tunaweza tukawa hapa na watu wasiwe na maisha ya Kristo. Ukiwa na maisha ya Kristo, hata ukakiona kitu hapa utasema no, hapana, si changu, nikikiiba ninajiibia mwenyewe, ninajikorofisha na Mungu kwa ajili ya kitu cha mtu mwingine. Ni maisha ya Kristo hayo. Asiye na maisha ya Kristo anakiona, Anaweza kinanifaa hiki chenyewe. Hapa anajiuliza maswali, wananiona? Hawanioni? Cha kuokota. Halafu kama ni kidogo sasa, na mpo mnaabudu hapo sasa, anaanza kufanya nini? Kukisogelea. Hima, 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 hima. Anazuka narudi kama narudi, ili msimuone hapa, narudi tena. Kama muone narudi tena, yeye ana mahesabu yake, nishakisogelea hatua mbili, anarudi tena. Hey, hey, hey. Akifika pale akikikanyaga hapo, hapo ndo sasa hapo akutane na wimbo tena, inama inuka, anainama, anainuka, anainama, anainuka, akisema haleluya, anainama, anainuka, kiko mkononi tayari. Wewe unajidai wako rohoni, kumbe kuna watu wana target zao. Na ndio maana nikasema hivi, haliwezi kanisa likaaminika mpaka watu wake watakapoanza kuishi maisha ya Yesu. Kwa kabla ya watu kuanza kuishi maisha ya Yesu, uwe na tahadhari. Uwe na tahadhari kwa 100%, kwa sababu kujiita nimeokoka na mpenda Yesu, jina langu si limefanya nini, nimebatizwa, doesn't matter. Ni mpaka pale maisha yatakapokuwa transformed, maisha yatakapogeuzwa, maisha yakigeuzwa yafanane na Yesu. Na kuhakikishia, weka hela yako, nenda, ukirudi utakwambia uliiacha hapo, tumekuwekea pale. Kwa sababu maisha yamefanya nini? Yamegeuzwa. Ameanza huyu mtu kuwa na maisha ya Yesu. Na ndio maana nikasema hivi, wapendwa, hata mkinikimbia mnikimbie tu, lakini tutahubiriana kwa habari za maisha ya Yesu kwanza. Ni kwa nini tumeshindwa kuwa barua? Kwa nini tumeshindwa kuwa barua? Kwa nini watu wameshindwa kuokoka kwa kututazama? Kwa sababu watu hawatazami unachokiongea. Watu wanatazama unachokiishi. Unachokiongea na unachokiishi vikikosa muunganiko, tayari umeshawachanganya watu. Na watu wanaweza wakawa hawaelewi Biblia, lakini ni wepesi wa kuyaunganisha maisha ya mtu aliyesema ameokoka na vile ambavyo anaishi. Wapo tu. Na ndio maana watu wanakuuliza, wewe ndio unajiita umeokoka wewe? Hivi mtu ukiona amekuuliza hivyo swali, unajua amefanya ulinganifu wa nini? Wa ulichokiongea na maisha. Wanakosa wokovu. Wanakosa muunganiko. Mbona kama tunajichanganya? Kwa sababu gani? Anachokiongea na anachokiishi havina muunganiko. Lazima kuwa kuna connection. Sasa sikia nikwambie, huo muunganiko huwa hauishii hapa tu. Huo muunganiko pia una madhara upande wa giza pia. Shetani hamuogopi mtu anayekuja kanisani kila siku. Let me tell you one thing very brief, lakini kwambie, shetani haogopi mtu anayekuja kanisani kila siku. No. Unaenda kwa lugha, haogopi hiyo. Kwa sababu hicho sicho kinachomchoma. Hicho sio kinachoweka wigo. Kinachoweka wigo ni life, maisha. Unakuta kuna mtu anaishi maisha ya maelekezo. Shetani anamuogopa sana mtu ambaye anaishi maisha ya maelekezo ya Kristo. Shetani anamuogopa sana. Anamuogopa sana. Kwa mtu mwingine anauliza, baba mimi sijajua kwa nini kuomba naomba lakini nakabwa. Unaomba saa ngapi? Yaani mtu mchana analukaluka, atatukana, atafanya hivi mchana, 12 ikishaanza kuingia, anaanza hivi giza sasa linaanza kuingia. Anaanza kujituni.
Saa 1 2 ikishaanza anaanza kuwa kama mtakatifu hivi. Ikifika saa 3 giza totoro, kaweka mikono hivi. Saa 6 anaenda kulala, kasha kaa hivi. Hapa baba. Baba. Nikakabaka baba. Hapo shetani anakuangalia hivi, yuko hapo hapo. Anambia maliza ndugu yangu. Maliza haraka. Nikupulizie ka usingizi nifanye ya kwangu. Kwa utabaki pale baba. Unajua baba, wewe ni baba. Wewe ni baba. Wewe ni baba. Hapa anaona mchelesha sana, anapuliza ka usingizi hapo. Unalala. Ile unakoroma tu hata sekunde tayari. Mheshimiwa kaanza shughuli yake. Utakabwa siku. Asubuhi ukiamka tu wa kumuonea ni mchungaji. Mchungaji yeye mimi sielewi. Sijui nakosea wapi. Kwa nini? Nimelala nimeomba. Yaani ile baada ya kulala na kuomba tu nilivyolala tu hapo hapo nikavamiwa na mapepo. Ina maana haya maombi basi hayana nguvu. Sikiliza. Wewe maombi umekuja kuyaombea saa ngapi? Umesahau ya kwamba maisha yetu ni ibada. Maisha yetu ni maombi. Maisha ni maombi. Siku nzima umefanya fanya hivi, umeongea hivi, umetupa maneno hapa, umemkwaza huyu, unaambia bwana shauri lako utajijua, imradi mimi ukweli nimekwambia. Alafu tunaondoka, hujali hata mioyo ya watu. Ukiondoka huko bwana, unaishi rough. Very rough. Alafu utakatifu unaanza giza linapoingia. Shetani anacheka tu. Mbingu zinasema wewe malaika nyinyi mnahangaika kwenda huko nini? Acheni wanafiki hao. Malaika wewe nenda kule, nenda kule, nenda kule. Kuliko mkae hapo, bora mkaongezeke kwa yule. Malaika wote wanahama. Unabaki tu pale peke yako. Baba, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna malaika yote. Uko peke yako tu. Zinakusikiliza bati na makenchi na panya. Shetani anaogopa maisha. Na ndio maana mtu hawezi shetani hawezi akamuingilia tu mtu hivi. Si kwa sababu muombaji sana. Naomba nikwambie kila kitu kimoja. Kila kitu lazima kiwe balanced. Sawa sawa? Nikisema kiwe balanced na maana gani? Unajua kabisa kwamba kwenye chungu hiki kwa mboga hii inayoiweka lazima chumvi iwe kiasi kadhaa. Sawa sawa? Wapikaji si mnanielewa? Kwamba lazima maji yawe kiasi kadhaa, chumvi iwe kiasi kadhaa na kila kitu kiwe kiasi kadhaa. Sasa haiwezekani wewe ukasema bwana hiki mimi ndio kipimo changu cha chumvi. Tukiweka mboga ndogo hicho hicho, ukiweka mboga nyingi hicho hicho, mambo hayataenda. Kwa sababu gani? Utajikuta siku unakula chumvi tupu, siku nyingine unakula chumvi hamna. Kiwango ni kile kile, lakini mboga ilikuwa ni nyingi ama siku nyingine ilikuwa ni chache. Wamama, si mnanielewa vizuri? Nimwite mmoja nisaidie kuhubiri kwenye kona hiyo afu niendelee. Nadhani mtakuwa mnaelewa. Na ndio maana kati ya mpishi mzuri ni yule anayeweza kubalance kwamba atie chumvi kiasi gani kutokana na wingi wa mboga iliyopo, si ndivyo? Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya rohoni. Usidhani wewe utakuwa wewe ni muombaji, wewe ni kazi yako ni kuomba tu rika baba baba. Hapo ni kutaka tu kuto kubalance mambo, chumvi kidogo wakati mboga nyingi, au mboga nyingi chumvi kidogo. Maisha ya rohoni ni lazima uelewe unafanya nini, unapokea nini, unaishi vipi maisha. Yaani lazima vitu viwe balance, lazima uwe na maisha ya Kristo. Sawa sawa? Halafu uwe mtu wa maombi, halafu uwe mtu wa neno, halafu uwe mtu wa kutafakari. Hivi vyote vinaingia kwenye chungu kimoja, vyote lazima viwepo. Kama unavyotia nyanya, unatia kitunguu, unatia swidini. Kwa wataalamu wapishi wakila kama nyanya kitunguu hamna, ziliwekwa tu nyanya, huwezi ukasema wanaona watu wanaona huko, hawaoni, weka tutie nyanya tu, kitunguu tusitie. Utamdanganya tu mlevi aliyekuwa anakula huko amelewa, Lakini mtu mama mwenyewe ambaye ni mpishi akiangalia anasema mbona hapa hizi nyanya hazina kitunguu. Huwezi ukasema wapo wapi wapo wapo hawapo hawapo, usitie mafuta, tia tu hivyo hivyo. Ukija kula kwa mtaalamu, si unajua kabisa hiki chakula hakina mafuta. Kwa mambo ya rohoni ndivyo yanavyotakiwa, kwa sababu kuna watu walishaendaga kuomba mlimani wakarudi vichaa. Wameenda mlimani, tunaenda mlimani kuomba. Yes, tunaenda mlimani, tunaenda mlimani. Mnafunga siku ngapi? Zile siku sijui ngapi sijui zinafunga. Kuna watu wengine wanajisifia kwa kufunga siku nyingi. Ana nimefunga 5 kavu, 7 kavu. Kuna wengine sasa nimefunga 10 kavu. Sikiliza, funga hata 200 kavu. Hata 500 kavu wewe funga. Lakini kama maisha yako sio maisha ya Kristo, utafunga 20 kavu, atakushinda mwenye maisha ya Kristo aliyofunga siku moja. Lazima ujue kubalance mambo. Mwambie jirani yako, lazima ujue kubalance mambo. Huo ndio ushindi wako. Lazima ujue kubalance mambo ya rohoni. Kila kitu kinaenda kwa balancing. Tang tong tang tang tong tang tang. Kina balance. Huyo mtu mwingine amekazana anafunga tu. Yeye anafunga tu. Anafunga tu. Unamuuliza Biblia unayo? Sina. Muuliza huu vipi? Ni sawa sawa unaenda tu unaandaa mboga, unachemsha, si unachekecha unga, unaweka pale na maji, hapo unauza una moto sina, una jiko sina. Hivi vitu lazima viwe balanced. Lazima uwe na kila kitu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja Roho wa Bwana anamshughulikia. Kweli. Lazima uishi maisha ya Kristo. Ukiishi maisha ya Kristo, nikwambie kitu. Yesu alikuwa anaenda faraga. Ndio maana nikasema tutakuwa tuna maisha ya Kristo sana. Tutafundishana, tukumbushane. Haleluya. Tukumbushane. Kuliko kuanza kusema hivi kemea mapepo. Hey, liitie jina la Bwana, kemea mapepo. Anayeliitia ni nani? Ni mwenye mikono safi. Mikono safi itatokea wapi? Kwenye kuliishi. Utaishije neno? Lazima uwe na maisha ndani ya Kristo, ndio unaweza kumuishi Kristo. Hauwezi ukasema unamuishi Kristo, ndio neno, si ndivyo? Yesu Kristo si ndio neno lenyewe? Hauwezi ukasema unaliishi neno, kwa lugha nyingine unamuishi Kristo kama maisha yako hayamdisplay nani? Unasemaje una upendo? Hauna upendo afu na maisha ya Kristo. Ni Kristo yupi tunayemzungumzia? Labda tumweke sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema hapa, ule mstari wa 31, kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni hivyo hivyo. Maisha ya Kristo ni upendo. Udhihirisho mojawapo wa upendo ni pale ambapo wewe utakuwa una uwezo wa kumfanyia mtu kitu ambacho wewe unataka ufanyiwe. Haleluya. Haleluya. Eti mtu amesema ameokoka. Yeye anataka yeye ndio afanyiwe vizuri tu. Yeye ndio afanyiwe vizuri tu. Aishi kama mfalme. Hapo ameokoka. Lakini yeye hayupo radhi kuwafanyia wenzake vizuri. Sio maisha ya Kristo. Maisha ya Kristo yanataka vile unavyotaka wewe ufanyiwe, wafanyie na wengine hivyo hivyo. Anza wewe kupanda mbegu ya kile kitu ambacho unataka wenzako wakufanyie. Haleluya. Simuona hapa anasema kwamba lile jambo, na kama mnavyotaka watu wawatendeni ninyi, watendeeni hivyo hivyo. Wewe kama unataka upendo, kuna watu wanapendaga kupendwa. Haleluya. Yaani anapenda kupendwa. Kama Unatamani watu wakupende, aidha kwa kukufanyia kitu ama kwa kukuongelesha kwa upendo, anza kuongea wewe. Kitendo cha kutaka kitu ambacho wewe hutoi sio maisha ya Kristo. Huyu unakuta ameniongelesha vibaya kabisa, ameniongelesha vibaya, ameniongelesha vibaya. Je, wewe una desturi ya kuongelesha wenzio vizuri? Unataka kuongeleshwa vizuri, lakini wewe hautaki kuongelesha vizuri wenzio. Wewe unataka moyo wako tu ndio unalindwa na kuhifadhiwa na kila mtu, usikwazwe. Amenikwaza sana. Yani siku yangu ya leo maombi hadi nimekatiza. Ni uchanga tu na ni utoto tu. Lakini kikubwa cha kujiuliza ni ukweli, wewe umezuia mianya yote ya kuwakwaza wenzio? Okay, simple question, swali jepesi. Hivi maisha yako wewe unavyotaka wewe wenzio waishi kwa ajili yako, je, wewe unaishi kwa ajili yao? Ni swali linaweza lisiwe na jibu la moja kwa moja, lakini kila mtu ajiulize ndani. Alafu utajipima kama una maisha ya Yesu ama hauna maisha ya Yesu. Utajipima. Wewe unataka kitu kizuri ule. Je, wewe huwa unawapa watu vitu vizuri? Wewe unapenda watu waongee vizuri na wewe, hata wakiwa na hasira waongee vizuri na wewe. Je, wewe ukiwa na hasira huwa unaongea vizuri na hao watu? Huyu akija kwamba unajua mimi yule, anasema bwana, mbona yani yule bwana ameongea na mimi vibaya sana wakati ana hasira yani. Kaongea vizuri sana. Na wakati wewe mwenyewe ukiwa na hasira, bwana niache bwana. Wewe unataka wenzako wakuongeleshe vizuri, lakini wewe haupo tayari kuongelesha wenzako vizuri. Huo kwanza ni unyama uliopitiliza. Namba moja. Namba mbili, sio maisha ya Yesu. Na ndio maana anasema lolote ambalo mnataka ninyi mfanyiwe, anzeni kwanza ninyi kuwafanyia wenzetu. Hayo ndio maisha ya Kristo. Sawa sawa. Kabla hujakitaka kitu kwa mtu, hakikisha wewe una uwezo wa kukitoa kile kitu kwa mtu. Tuko sawa sawa? Kama wewe unataka kupendwa, je, wewe unawapenda wengine? Nitolee mfano, wewe ukija mtu anataka kuongeleshe, wewe jamani, jamani. Je, wewe kwa wengine wewe unaongea hivyo, yeye jamani? Kama wewe hutaki kugombezwa, wewe huwagombezi wenzio? Unaona maisha yalivyokuwa magumu hapo. Na haya ndio makubwa sana kwenye ndoa. Unakuta mwanaume ana demand kitu ambacho yeye mwenyewe hafanyi. Hafanyi kwa mke wake. Ila yeye anataka, mimi ndio baba, mimi ndio baba. Hicho ni kichaka cha kijinga ambacho mimi ningekikata na kukichoma moto. Kwa sababu amejificha kwenye kichaka ambacho hakina maana. Maandiko hayasemi hivyo. Maandiko yanasema kile unachotaka wewe utendewe, anza kukitenda kwa watu. Ndio maisha ya Yesu. Ndio maisha ya nani? Ya Yesu. Kama unataka heshima, jifunze kuwaheshimu na watu basi. Ukuta mtu anaongea alafu yeye akijibiwa tu dakika moja neno moja. Unaona? Unaona anavyonijibu? Unaona anavyonijibu? Unaona anavyonijibu? Wakati yeye mwenyewe kajibiwa jibu moja, lakini yeye aliyeongea ameongea zaidi ya nusu saa. Rafu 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 rafu. Hapa kajitokeza tu shujaa mmoja akasema, bwana hebu unapotezea muda. Mnaona, mnaona, mnaona. Anza wewe kuongea vizuri ili na wewe uongeleshwe vizuri. Ukienda mahali kwa watu, kama unapenda kwenye jumuiya ya watu, unapenda heshima, anza kuwaheshimu na wewe utaheshimiwa. Kama unapenda watu wakujali, anza kuwajali na wewe nao watakujali. Ni kanuni ya Yesu, sio kanuni ya mwanadamu. Na ndio maana nasema kile kiwango utakachopima ndicho utakachopimiwa. Kwa kiwango kile kile cha kujazilizwa, kushonelezwa hadi kumwagika. Ni level zile zile. Ni viwango vile vile. Unachompimia mwenzio Ndio kile kile utakachopimiwa. Nikisomaga hapa nakumbuka kule vijijini kwetu kule hela ngumu. Sasa huwa nakumbuka sana kwenye maandiko ninaposoma kwa habari ya kipimo unachopima ndicho utakachofanya nini. Pale kijijini, kutokana na hali ya ugumu wa fedha, watu walikuwa wanakuja na vyungu, wanauza vyungu, na ndio demand kubwa, ndio uhitaji wa vyungu, ndio uhitaji, ndio vyombo vya kupikia kijijini. Sasa anakuja na chungu. Kwenye kile chungu muuza vyungu anavyokuja na vile vyungu, akisema auze kwa hela ni ngumu, watu hawatatoa hela, hawana hela, zipo. Sasa anasema hivi, kwenye chungu hiki unatia maharage ama unatia mahindi kwa kiwango cha kushonelezwa, kujazilizwa hadi kumwagika, ndipo unabeba nini. Kwa hiyo sasa watu wanapanga foleni kwenda kununua vyungu, lakini hawana hela. Kwa kiwango kile apimacho ndipo ataondoka na ukubwa wa chungu kile. Kwa hiyo kama ni kachungu kadogo sana, ina maana utaenda utapima, utamwaga humo tu mahindi yatajaa hivi, afu unachukua kachungu. Lakini kale kachungu ni kadogo, huwezi ukapika kwa vyakula vikubwa, kwa sababu ndio kiwango ulichopima cha ile nafaka mle ndani. Sasa kwa mfano unataka chungu kubwa. Kule kwetu tulikuwa tunapika makande. Unajua makande? Wangapi wanajua? Mnajua eh? Ambao mimi leo sitaki kuyasikia. Sasa sio mabaya, lakini niliala mpaka nikaanza kuona hadi nikifanya hivi naona kama kuna harufu ya makande masikioni. Sasa unakuta lile chungu lile, kama unataka chungu kubwa inabidi uende ukatie mahindi mengi. Unatia ya kwanza, unaenda unachukua ya pili, unaweka na ya tatu, ndio unatoka na chungu moja. Kwa kiwango kile upimacho ndicho utakachofanya nini? Itakachopimiwa. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyosema kwamba kama wewe unapima kilo moja ndio utakaopokea kutoka kwa mwenzio. Kama unapima nusu kilo ndio utakaoipokea. Kwa kiwango kile upimacho ndicho utakachokipokea. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kutoa vile vitu ambavyo sisi wenyewe tungetamani kufanya nini? Kuvitoa vile vitu ambavyo sisi tungetamani kufanya nini? Sasa maisha ya Yesu Kristo ni marefu sana. Kwa leo tuishie hapo. Amen. Tutaendelea siku nyingine. Hallelujah.